Yanayotoka kwa watu kwenda kwa Mungu ni maombi. Yanayotoka kwa Mungu kuja kwa watu ni sheria na amri. Kazi ya pili, kwa kuwa yanayotoka kwa Mungu kuja kwa watu ni sheria na amri, wafundishe zile amri na sheria. Aya 20. Wafundishe hizo amri za Mungu na sheria ulizopewa. Kazi ya tatu, waonyeshe njia ambayo wewe umeambiwa uielekee. Waonyeshe njia ambayo inapaswa waiendee. Kazi ya nne, waonyeshe kazi iliyoko mbele yao waifanye. Amen.
Amen.
Kaa kati ya watu na Mungu, chukua yao peleka kwa Mungu, chukua ya Mungu lete kwao. Hayo yanayotoka kwa Mungu sio mepesi, yafundishe, ni sheria na amri. Kisha waambie watu njia wanayopaswa waiendee. Sheria kazi yake ni kuguide, kuwaongoza hawa watu kwenye hiyo njia. Amri ni kuwafanya wasipotoke kirahisi. Halafu waambie sasa kazi iliyopo, maana kwenye njia humo kuna mambo waitekeleze. Lakini kwa kuwa huwezi kufanya peke yako, chagua watu wenye sifa hizi wakusaidie. Kwanza wawe na uwezo. Sasa hapa uwezo unaona kama kaneno kadogo, lakini kamejaa vitu vinne vikubwa. Cha kwanza, huyo unayemchagua ambaye ana uwezo awe na uwezo rohoni.
Mm.
Unaongoza kanisa, sio serikali. Huyu atakuja kusaidia kazi ya kanisa, sio serikali. Kwa hiyo awe na uwezo rohoni. Mafafanuzi yake yako kitabu cha Injili kama alivyoandika Yohana sura ya kwanza aya ya 12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, wale waliaminio jina lake wamepewa uwezo.
Kufanyika watoto wa Mungu.
Kwa chagua watu hao wenye uwezo rohoni. Amen.
Amen.
Pili, chagua watu wenye uwezo kichwani. Watu ambao wanaweza ukaleta jambo mkalichanganua pamoja, wakalielewa, wakalishughulika nalo, maana kuna kazi wanapaswa waifanye. Tatu, wawe na uwezo wa mwili, maana kazi hiyo ni kubwa. Kuna kubeba baadhi ya majukumu, kuna kukimbizana na baadhi ya majukumu, wasiwe na afya iliyo dhaifu. Tatu, wawe na uwezo mfukoni, maana kuna wakati watalazimika kutoa. Hakuna ibada isiyoandamana na sadaka. Wawe na uwezo mfukoni. Usichague hohe hai ataiba sadaka, ataiba huko mtaani kwa sababu ya dhiki, sio kwa sababu hataki, kwa sababu ya dhiki. Anatoka anakuja kusali, akirudi nyumbani hakuna chakula, atamlalamikia nani? Si atatafuta maana namna ya kula. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo mwache akashughulike na shughuli zake, apate chakula kwanza, ndio aje amtumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ile ya kudanganyana kwamba wewe njoo tu hata kama maskini Mungu atakupa huku ni ushenzi. Hakuna anayeomba sahani ya wali hapa akapata. Naambiwa ombeni, tafuteni na bisheni.
Mm.
Hakuna kinachokuja bure.
Amen.
Amen. Kwa hiyo sifa ya kwanza, wawe na uwezo. Na huo uwezo tumesema rohoni, akilini, mwilini na mfukoni. Amen. Sifa ya pili, wawe wa kweli. Wasiwe na kale katabia kakiziguazigua na kisambasamba na kibondei kale, mnakaa mnazungumza, alafu wanatoka kikapo kikao kingine huko nje. Hawatakusaidia. Maana watapindua mliozungumza. Pengine wanaenda kukaa nao hawajui hicho mnachozungumzia. Wawe wa kweli. Kama mtu hajui jambo aseme sijui, mjinga, nisaidie kuelewa. Badala atoke na ujinga wake akasambaze sumu ya ujinga na mwingine apokee ujinga, wakija wanageuza kila kitu. Tatu, chagua watu ambao ni wacha Mungu. Iko tofauti ya mtu anayesali na mcha Mungu. Mcha Mungu hutamkosa kwenye ibada zote. Anayesali inawezekana anasali kwa sababu kuna sheria tu inayomzuia kwamba asiposali atazikwa vibaya. Kwa hiyo anakuja ili tu ashiriki asije kazikwa vibaya. Huyo anakuja kusali. Mcha Mungu ni yule ambaye anajua thamani ya ibada, kwamba hiyo ni dawa ya dhambi kwake. Mwisho, chagua watu ambao watachukia mapato ya udhalimu. Hawataingia kanisani wenzao wakitoa, wakishachukua makapu hayo, wakifika wanagawana na kwenda mfukoni. Hawatakusaidia watu wa namna hiyo. Ukishapata watu wenye sifa hiyo, wenye uwezo wa kweli, wacha Mungu na wanaochukia mapato ya udhalimu, Chagua baadhi yao waongoze maelfu, chagua baadhi yao waongoze 100, chagua baadhi yao waongoze 50, na chagua baadhi yao waongoze 10. Wape mamlaka, wape madaraka. Mambo madogo wayamalize wenyewe huko, makubwa wakuletee. Ndipo sasa wewe utapata nafasi ya kuwaombea. Chukua sala zao, peleka kwa Mungu. Hayo magumu hayo peleka kwa Mungu. Mungu atajibu. Amen. Sasa ukisikiliza huo kwa Kizigua ndio wanaita delegation of power. Mgao wa Amen. Mgao wa
majukumu.
Fikiri leo Rais Samia angekuwa yeye ndio rais, huyo huyo ndio waziri mkuu, huyo huyo ndio makamu wa rais, huyo huyo rais wa Zanzibar, huyo huyo ndio spika wa bunge, huyo huyo ndio jaji mkuu, huyo huyo mkuu wa majeshi, huyo huyo mkuu wa uhamiaji, huyo huyo mkuu wa JKT, huyo huyo mkuu wa polisi, huyo huyo mkuu wa mikoa, huyo huyo mkuu wa wilaya Handeni na wilaya zote za Tanga, alafu huyo huyo mtendaji wa kata, alafu mtendaji wa kitongoji. Si utakufa bure? Kwa hiyo amegawa, akigawa majukumu hayo taratibu ili apate kushughulika na makubwa kule juu. Sasa chukua kwa mfano huo huo, ametengeneza timu yake hapa. Tuseme hii timu ya mpira, una washambuliaji kule mbele, wanategemea nani wa supply mpira? Viungo, si ndio? Ukiwa na viungo wazembe hawafanyi kazi yao, kule kuna magoli. Wewe mshambuliaji unakaa kule kungoja nini? Lazima urudi. Kuna magoli tena? Maana mshambuliaji hayupo. Hivyo hivyo na kanisani, askofu amepewa nafasi hiyo ya Musa ili yeye sasa ateue maarchdeacon, ateue area deans, ateue makasisi, ateue makatekista, mashemasi, awape majukumu. Halafu huko hawa nao wateue wa kwenda kushika kumi kumi. Sasa hebu fikiri hapa, archdeacon asitimize wajibu wake, askofu inabidi ushuke. Au mzee wa kanisa asitimize wajibu wake, inabidi wewe ushuke uende kule chini. Zile kazi za ofisi kule nani anafanya? Mnaona tunapoanguka, eh? Mnaona tunapoanguka? Tunaanguka kwa sababu ama tumesahau na sio dhambi, ama tuwajinga kwa kuwa hatujui. Na wanaosahau mara nyingi ni wazee, si ndio? Sasa ikiwa wazee wamesahau halafu vijana hawajui, matokeo yake nini? Akiinuka mmoja akawakumbusha kwamba jamaa, tumepotea njia, mtaelewana? Maana wazee wamesahau na vijana hawajui, mtaelewana kweli? Tutatumia energy ya kutosha.